Viongozi wa dini ya Kiislamu 28 kati ya 61 waliokuwa wakikabiliwa na mashtaka ya kigaidi jijini Arusha tangu mwaka 2014, ambayo hivi karibuni wameachiwa huru bila masharti, wamemshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, huku wakiahidi kushirikiana na serikali katika shughuli za ujenzi wa taifa kwa manufaa ya Watanzania. Lawrence Lisakeli anaripoti kutoka Arusha.
Akizungumza kwa niaba ya wenzake, Sheikh Saidi Hambali amesema haina budi kuishukuru serikali kwa hatua hiyo ambayo imerejesha matumaini mapya kwao ya kurejea uraiani na kuungana na familia zao.
Lengo la kuwaiteni hapa ni kumshukuru, kumwelekezea shukurani zangu Allah Tabaraka wa Taala, na kisha kuelekeza shukurani zetu au zangu binafsi kwa Rais Samia Suluhu Hassan na vyombo vyake kufikia hatua ya kufutwa kesi, hasa baadhi au baada ya upande wa mashtaka kushindwa kuthibitisha tuhuma zilizokuwa zinatukabili.
Baadhi ya viongozi wa dini mkoa wa Arusha wakatoa neno la faraja kwa serikali kuhusiana na hatua hiyo.
Kwa hiyo kitendo cha wao kuweza kutoka magerezani kama umma wa Kiislamu, kwanza tumefarijika sana, na pia tumefurahi kwa sababu hali ya familia zao zilikuwa ni taabani. Hali zilikuwa taabani kwa sababu karibu wote walioenda kule magerezani walikuwa wameoa na wana watoto zaidi ya mmoja. Kwa hali ile ya kuwa na mtoto zaidi ya mmoja, kumhudumia mtoto ambaye aliachwa mtoto amezaliwa sasa hivi yupo darasa la tatu, na yule ambaye alikuwa darasa la tatu anakuta yupo form 3.
Amiri wa jukwaa la vijana wa dini ya Kiislamu mkoa wa Arusha, Kasim Ligega, anasema.
Lakini kiufupi sisi kama jukwaa la vijana wa Kiislamu mkoa wa Arusha huwa tuna taratibu wa kufuturisha magereza kila mwaka, na huu ni mwaka wetu wa 9 tunafuturisha magereza kwenye kuhakikisha kwamba Waislamu magereza wanafuturu, lakini pia mayatima wanafuturu, pamoja pia na wajane wanafuturu. Utaratibu ni ule ule.